Mesh anasema, sikiliza hadithi ya Daudi. Mapenzi yaligeuka kuwa maumivu, na maumivu yakazaa damu. Hey. Daudi alikuwa kijana wa kawaida, moyo wa huruma, tabasamu la faraja. Alipenda kwa dhati bila masharti. Akamwona Aisha, moyo ukamruka ghafla. Alimjenga kwa ndoto, akampa kila kitu, jasho lake likawa zawadi ya mapenzi. Lakini mapenzi si yote huwa ya haki. Ndani ya tabasamu kulikuwa na siri nzito. Mtaa mzima ulisema ni wivu tu, lakini Daudi aliona dalili za usaliti. Simu za usiku, safari zisizoeleweka, moyo wake ukaanza kupasuka taratibu. Daudi alikosea kwa sababu ya mapenzi. Hasira ya sekunde ikaharibu maisha milele. Daudi sasa analia gerezani, kifungo cha maisha kwa kosa la hasira. Oh, Daudi, mapenzi yakakupeleka pabaya. Siku moja akarudi mapema nyumbani, akakuta ukweli mbele ya macho yake. Aisha mikononi mwa rafiki yake wa karibu. Usaliti ukamchoma kama kisu moyoni, hasira ikamfunika kama giza la usiku. Akashika chupa, akili ikapotea, maneno yakawa kelele, kelele zikawa vurugu. Sekunde chache zikageuka historia ya damu. Alipozinduka, damu sakafuni, rafiki amelala bila pumzi. Mikono yake ikatetemeka kwa hofu, akajua sasa hakuna kurudi nyuma. Daudi alikosea kwa sababu ya mapenzi. Hasira ya sekunde ikaharibu maisha milele. Daudi sasa analia gerezani, kifungo cha maisha kwa kosa la hasira. Oh, Daudi, mapenzi yakakupeleka pabaya. Ukuta wa gereza ndio rafiki yake, majuto yanamtesa kila alfajiri. Anakumbuka mama yake akisema, "Mwanangu, hasira ni moto unaochoma mwenyewe." Barua zake zimejaa machozi, anaomba msamaha kwa familia mbili, lakini muda haurudi nyuma na damu haifutiki kwa majuto. Daudi, gereza limekuwa dunia yake, ndoto zake zimezikwa ndani ya chuma. Daudi kama angesamehe angekuwa huru, lakini sasa ni kifungo cha maisha. Oh, Daudi, mapenzi bila subira ni hatari. Mesh anasema, chagua hekima kabla ya hasira.
Chawi hadithi ya Daudi. Upendo bila busara unaweza kuua, na sekunde moja inaweza kubadilisha maisha yote.